Haya, siku tunakuja kuandaa hapa yalikuwa amechipua, yaliyofyekwa fyekwa wenye uwezo kuzidi yeye, haya yamekauka kabisa hapo, kwisha majani. Ndivyo alivyo mwanadamu kapumzi, pamoja na kiburi hicho nacho, kukiburi na pesa, mimi hawezi kunibadilisha. Hatujaja kubadilisha, wewe pokea injili tu, uikatae uipokee, amina. Kama unaikataa hukumu itasimama. Tumenawa. Amesema ukimwona mtu mwovu usipomwambia uovu wake, damu nitaitaka mikononi mwako. Tunanawa damu ya mtu wa Misungwi ili tusidaiwe, ujue kuna wokovu. Yesu anachotaka, acha dhambi, cheo ulicho nacho kitakuokoa. Elimu ila haiokoi. Hata kama una pesa zimejaa benki, siku ukiondoka uondoki nazo, utaondoka na furushi yako ili ukalipa kwa huyo mwenye roho. Pesa haina kazi huko, majumba utaenda nayo. Alikuwepo baba mmoja hana akili, alijenga nyumba nzuri kama ulivyojenga nzuri, kaweka tailizi nini, kawaita watoto wake, anadhani tunakoenda majumba yana faida. Sasa wanangu, ninaumwa, nikifa msinizike kule makaburini, niwekeni hapa sebuleni nilale hapa. Anadhani atakuwepo yeye. Na wewe mkini umekuwa mjinga hivi, unajivunia kajumba liko nako, unajivunia hela hizo nazo. Kwanza tukiugua tuko mahututi, hata kadi ya benki utaiona. Mazima anachukua haraka, tena anaficha kadi, yanaenda kutafuta nguo nzuri nzuri zinafichwa, wewe haziwezi kukuokoa. Yuko majali ya Mwokozi anaitwa Yesu Kristo Nazareti. Yeye ni Bwana wa milele, Bwana ni Baba wa hiyo roho milele. Hata leo ukipesa bado kwake utarejea, upokee mshahara wako, utaenda na furushi lako, pesa utaenda nazo, pesa ulio nayo utaenda nayo. Kuna binti moja nilikuwa namshuhudia, alikuwa ameolewa mdogo mdogo tu, Misungwi hii, walikuwa na duka na mume wake huko Misungwi. Mimi kwa kweli ningeokoka Mangonela, ila nyie mnasaliki mno, dukani niko busy, mnasali mno walokole, sijui hata umepata wapi hiyo. Walevi waambiwa wanalewa mno, na kila siku wao kiabuni, wanyagongo kila siku kanisani Jumatano na Ijumaa jioni wanasaliki mno hao. Wana walevi hamjawaambia, na wazinzi wao wanajizungusha zungusha na hawa hata nyumbani ukai, anarudi nyumbani saa 6 alikuwa kusini kujitembeza tembeza, mbona husemi? Hamna, mimi ningeokoka ila niko busy. Ngamwambia binti, ubizi wa hilo duka haitakuokoa. Hata mume wangu aweze akakubali. Ana dini yake sasa, na wakati huo kapumzika hapo. Haleluya, mtu wa Misungwi.
Amen.
Kafika siku naambiwa amefanya.